Nyinyi kina nani? Vinying'inya tupu nyinyi.
Kwa hiyo sasa naona wewe unataka nikuletee gwagwa, si ndio eh? Gwagwa tena la madida, ila hilo gwagwa hilo linakuhusu.
Uwezi.
Mamdogo!
Oh, kila jambo baya baya.
Wewe ulikuwa unajitia kidomodomo sana wewe. Sasa leo utakiona cha mtema kuni.
Naomba unisamehe mzee Mageto.
Wewe ustahili kusamehewa. Wewe na wale wenzio ulikuwa unataka kidomodomo sana. Sasa nataka uniambie binti yangu mmempeleka wapi?
Yupo katika msitu wa Mandoroga.
Sema ukweli, unanidanganya?
Hapana. Nakwambia ukweli tu.
Mmeweka ulinzi gani pale?
Hakuna mlinzi wowote yule wala ulinzi wowote ule.
Kienda nisipomkuta na kupoteza maisha yako kabisa. Chala chala mbeni. Akuti chala chala mbeni. Tungana chala chala mbeni. Akuti chala chala mbeni. Tungana chala chala mbeni. Lau mamu na samu kama wanakaju njau kabasu. Njau kabasu sadhanu. Achana na hayo watu wanafanya kama watu wanadhadu. Talayu. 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 Alau mamu na samu kama wamakaju safu. Tana andaku kabasu, tana auga nyambanu kabasu. Akanu matu akakazao palanu. Talayu. Talayu. Hawa watu ni wabaya sana. Yaani mwanangu wamekufanya hivi. Wamekuweka kwenye mandondocha. Ah! Sikubali na siwezi kuwaacha salama.
Nimeanza na yule binti wa Nyangemba aliyekusababishia haya, chamuondoa, na wengine wote watafata. Simwache mtu salama, na dume la kosi linawahusu. Chala chala mbeni, nkuti chala chala mbeni, tubalingala chala chala mbeni, anjingi chala chala mbeni, waingo chala chala mbeni.
Vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane.
Baba, kiukweli mimi nakushukuru sana. Yaani umenipambania sana babangu hadi hapa nilipofikia. Na sasa ndo nimeamini kuwa kuna ulimwengu wa kidunia na kuna ulimwengu wa kiroho. Huko nilipokuwa kuna mambo mazito sana, tena yanatisha. Yaani kiukweli nilikuwa naogopa sana baba. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila kiukweli nashukuru sana. Umenisaidia sana baba.
Ni kweli mwanangu, lakini hayo yote uliyoyasema, hayo ni majukumu yangu mimi kama baba.
Karibu sana, karibu sana mdogo wangu, karibu sana. Kwa kweli nimefurahi. Na ndio maana leo nikupo nikikaa jicho la juu lilikuwa linacheza ile chwa chwa chwa. Kwa sababu babu yangu nakumbuka mzee nani ule, mzee Mpinda alikuwa ananiambia bwana, jicho likicheza la juu basi ujue furaha. Likicheza la chini basi ujue msiba. Sasa utangia asubuhi la juu linafanya nini? Kumbe ndugu yangu unakuja. Kwa hiyo mimi nisema na karibu, naona nafurahi kwa sababu hapo ndo ulipozaliwa. Naona. Na mimi nafurahi kwamba unaenda mjini unapambana, lakini ukishapambana kule unazibeba, tunakuja kula wote huku. Kwa sababu unajua watu manyingi wakienda mjini wanajisahau.
Lazima nishughulike na lolote linalowafika. Ni jukumu langu mimi kuwahudumieni nyinyi wanangu kwa shida yoyote, iwe tabu, iwe dhiki, iwe maradhi na mengineyo. Hilo ni jukumu langu mimi kama baba. Alafu mwanangu, hayo uliyoyaona huko ndiyo yanayokuwepo hapa kijijini. Kuna wachawi wengi sana. Hayo yaliyokupata ni vita kubwa sana ambayo ipo hapa kijijini, lakini nitaikomesha.
Sawa baba, lakini baba mimi ninaombi.
Unaona? Wanashindwa kujua kwa mimi na familia kule, nimekuja huku kwa sababu ya kupambana na kuna najisahau. Kwa mimi niseme karibu sana ndugu yangu. Karibu sana, sisi tupo.
Asante sana kaka, nimefurahi sana kukuona, pia nilikukumbuka sana. Namshukuru Mungu nimerejea salama.
Sawa, mimi ndo napenda ujasiri kama huo kweli. Unaona, na sisi tupo. Na kweli tulipambana kwa sababu katikati kulikuwa na masika, mvua zilinyesha. Zilinyesha nyingi, kuna baadhi ya mashamba kule bondeni yaliingia na maji, lakini nashukuru ndo hivyo, hayakukaa muda mrefu, kama siku 3 siku 4 ilikuwa yametoka. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Unajua ulivyoondoka mwanzo hapa, kikweli mimi bado kidogo nikwambie usiondoke. Kwa sababu ulitaka kuondoka, alafu mimi muda huo nilikuwa nakuhitaji unisaidie kazi za shamba. Lakini ukaniambia kaka, mimi naenda kupambana huku. Unaona? Naenda kupambana kwa sababu ya kwenda kuforce maisha.
Ni ombi gani tena hilo mwanangu? Haya, niambie.
Baba, mimi naomba unipatie nguvu. Kwa sababu naamini kabisa nikiwa na nguvu hawatakuja kunifuata tena wakanisumbua. Maana najua lazima tu watanifuata tena kunisumbua. Na mimi naogopa, sitaki nitokee kama leo nikuta. Kwa hiyo naomba unipatie nguvu baba, ili hata wakija niweze kukabiliana nao na mimi pia.
Suzana ndugu wangu, ina maana kwa hicho tu ambacho kimekutokea Ndio unataka baba akupe nguvu alizokuwa nazo? Hauoni kama ni hatari hiyo?
Maisha ndo kila kitu. Unajua jiji la Dar es Salaam lile, hata kama utakuwa unauza bagia hii kachori, kama utakuwa na hauna aibu, umeshika hivi sahani lako unauza bagia 100, nakwambia mimi bana, miezi 6 tu unakuwa mabadiliko. Lakini sasa kama utakuwa na aibu, jiji la Dar es Salaam uliwezi. Lakini nashukuru dadangu, yaani jinsi ulivyoondoka na ulivyorudi sasa hivi na rangi yako, umependeza. Yaani umependeza, umesuka, umependeza vizuri. Yaani mimi mwenyewe nimefurahi. Karibu sana.
Asante kaka. Haya basi, ngoja mimi nikabadilishe nguo za mjini nikavae madela ya bibi.
Ni kweli kwa sababu yapo ndani nimekuachia na kuna dela moja.
Ndiyo dada Ndime, kwa sababu wewe hujui yalionikuta mimi huko. Yalionikuta mimi ni mazito mno ambayo sijawahi hata kuyaona. Na ndio maana kwa roho moja kabisa nimeelezea baba anipe nguvu, ili hata wakija sasa hivi niweze kukabiliana nao. Yaani nimeelezea kabisa, baba naomba unipe hizo nguvu.
Sawa.
Sawa mwanangu, lakini nguvu zinahitaji ujasiri na umakini sana, sio kitu cha mchezo. Kwa hivyo kama uko tayari mwanangu, wala usiwe na shaka, nguvu utaipata.
Sawa baba.
Marehemu bibi Ashanyambi alikuwa analipenda, lina rangi ya njano. Lile bwana, kulikuwa na shughuli hapa bondeni ya Nyakibwetele, kulikuwa na wale wanatoa. Basi ile akakata sare. Nakwambia ile akawa analipenda kweli kweli. Kwa hiyo sawa, kabadilishe, mimi nipo dada yangu, karibu sana.
Sawa kaka. Haya basi, ngoja nikuache hapo.
Haya.
Haya.
Naona umebeba begi yako na chata ya Simba si chui. Maana sisi tunapenda sana Simba. Amekuja leo nitaokota. Kwa sababu kumbe mjini bwana, mjini kweli. Yaani mjini kumbe ukienda unapambana, lazima urudi na maisha mazuri. Kweli. Ndugu yangu kunde, kaa kunde kweli.
Na furaha kubwa sana wanangu. Leo nimefurahi sana. Na kikubwa zaidi kinachonifurahisha ni kuhusu dume la Kosi. Tumeweza kumlinda mpaka hivi sasa akiwa salama salimin. Yeah. Hiko ndo kitu ambacho kinanifurahisha sana. Dume la Kosi tupo naye na tumeweza kumlinda na yeye anatulinda. Cha pili kinachonifanya leo nijawe na furaha sana, Tumbalingala, mzee sugu niliyokubuhu, ni kuhusu Suzana. Nakumbuka alipotoka kule alihitaji nguvu. Sasa leo nataka nimpe nguvu Suzana. Akifika sehemu yoyote ijulikane mtoto wa Tumbalingala amefika.
Mtume,
Mlikuwa mnajadili nini wewe na dada yako?
Kaka, mbona tujaongea chochote? Watu tunafikia huko kakaangu.
Mmepanga kuja nyumbani kwangu usiku. Kwa nini mnanipeleleza na kunifuatilia? Sasa naanza na wewe Kizabizabina, kwa sababu nilikukataza usifuatilie habari zangu. Ukusikia?
Kaka, tusifikie huko kakaangu.
Sitokuacha salama.
Nitaanza na wewe, dada yako atafuata. Nilikuwa nakukanya uache kidomodomo cha kuwaambia watu mitaani kwamba oh, Mageto mchawi, Mageto mchawi. Wewe na yule dada yako hukunisikia, ndio maana hili nimekufanyia.
Nisamee kaka, sirudii tena. Nisamee kaka.
Sawa, najua hautarudia tena, ila angalizo, usije ukamwambia mtu kuhusu hili lililotokea. Iwapo nitalisikia umemwambia mtu yoyote, nitakupoteza kabisa.
Nimekuelewa kaka, sirudii kakaangu.
Talayu, talayu, talayu. Wanangu, nisameheni sana, na niliyafanya haya yote ni kwa sababu nawapenda wanangu. Sikutaka mpate shida, na ndio maana nilimtumia dume la kosi kwa njia zinginezo. Kwa hiyo naomba mnisamehe kwa hilo. Hata shangazi yenu niliamua kumtisha na dume la kosi kwa sababu tu alikuwa anafuatilia sana mambo yangu na kutaka kutoa siri ya kwamba mimi ni nani, nafanya shughuli gani. Kwa hivyo naomba mnisamehe wanangu.
Baba, siku zote tumeishi mimi nikiamini kwamba wewe ni mtu wa mazingaombwe au ni mtu wa mizimu, lakini kumbe baba yetu wewe ni mshirikina, na hata wewe dume la kosi kumbe ulikuwa unamtumia vibaya. Baba, kukuamini kwetu leo kuko wapi baba yangu? Yaani kiukweli baba, sisi watoto zako tumeumia sana. Tena baba, hasa mimi nimejisikia vibaya sana. Yaani baba umenivunja imani, nilikuwa nakusikiliza na kuamini. Yaani kiukweli baba, hapana.
Baba, ina maana kumbe yote niliyoyapitia ni ugomvi na vita kati yako wewe na wachawi wengine. Ila nashukuru ulinisaidia pale nilipokuwa nimewekwa msukule. Tulikuwa tukipita kijijini tunaitwa sisi ni wachawi. Tulikuwa tunapinga na hatukuamini kabisa. Ila leo ndo nimeamini maneno kwamba kweli baba wewe ni mshirikina. Umetuumiza sana baba, hatukutegemea.
Nisamehe sana wanangu.
Sasa tunachukua nguvu zako zote, maana huko unazembesha kichawi.
Dume la kosi mchukueni, lakini hizi nguvu zingine mngeniachia. Watanitesa sana hapa kijijini nikiwa niko mweupe kama hivi.
Usiku umekuwa mnene sana, naona giza, maumivu, maumivu. Kichwa changu kizito sana, oh, kinanilemea.